Kuwa ni wewe, sidhani kama ungeweza kuwa single kwa huyu binti mrembo, mtoto mzuri, anayejua nini maana ya mapenzi, nini maana ya mume. Huyu ni Zuchu, mtoto Khadija Kopa, mtoto wa Kizanzibari. Bwana, hatimaye Mama Dangote ameweza kukubali yale yote ambayo mwanaye ameyasema kwamba hayupo single na hatarajii kuwa single. Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kutoa onyo kwa wambea kwamba wakae kwa kutulia, yeye hawezi kuwa single kamwe. Hawezi kuacha kulifaidi penzi la binti mdogo mdogo ambaye amemvuruga akili yake. Sasa Mama Dangote ameshakaa kwa kutulia na anafata maagizo ya mtoto wake huyo Diamond Platnumz baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kutoa kauli kwamba yeye hatarajii na hawezi kuwa single, hivyo wale wote ambao hawataki kuwa katika mahusiano na huyu mtoto wa Khadija Kopa, Zuchu Queen of Queen, basi watasubiri sana. Diamond Platnumz ameweza kuwajuza hivyo wambea wote wa Insta ambao walikuwa wakitamani kuliona hili penzi linavunjika na hatimaye hakuna kitakachotokea. Mama Dangote amekubali na ameridhia yale yote ambayo mwanaye ameyasema kwamba hatarajii kuwa single na Zuchu ndiye mke wake, mchumba wake, mpenzi wake. Hayo yote ambayo ameyatoa Diamond Platnumz kwa mama yake, basi akubaliane na kile ambacho yeye anakitaka na mashabiki wakae kwa kutulia. Yeye na Zuchu ni kama pete na kidole. Na tayari Zuchu amerejea mjengoni, yuko hapo kwa msanii Diamond Platnumz kwenda kufarijiwa. Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kutangaza asubuhi kwamba yuko single na hatimaye baadaye akaweza kubadili maamuzi ghafla na kuambia watu kwamba hayuko single, yeye atabaki kuwa katika mahusiano na lembo huyo Zuchu, na ataendelea kulifahidi huba lake mtoto wa Kizanzibari huko ambako ndiko Diamond Platnumz alipokufa na kuoza kabisa kwa penzi la huyu Zuchu. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza. Hatimaye Zuchu amerejea tena na ndiye mwanamke ambaye anashikilia chati kuwa kati ya wanawake ambao wanaendelea kuimarika vizuri katika mahusiano yake yeye pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, licha ya vimbweka, matatizo, kupigwa chini, lakini bado anaendelea kusimama imara na kulitetea penzi lake. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.